Leo tupo katika kijiji cha Chuana na kinachofanyika kwenye halmashauri ya wilaya ya Tunduru ni walengwa kupokea ruzuku yao ambayo wanaipokea kwa miezi miwili miwili, na katika kipindi hiki pokea ruzuku ya miezi 4 ambayo inajumuisha mwezi wa 7 na wa 8 na mwezi wa 9 na wa 10. Katika ruzuku yao hiyo imegawanyika katika makundi mawili. Kuna ruzuku ya msingi ambayo wanaipata, pia kuna fedha ambazo watapokea ambazo zinatokana na ajira ya muda. Ajira ya muda imefanyika kwa muda wa miezi 2 ambapo ni mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Katika malipo haya pia kuna utaratibu wa upokeaji kwa njia ya kimtandao au e-payment. Kwa hiyo kuna wengine wanapokea kwa e-payment na kuna wengine wanapokea cash. Lakini kwa maeneo ya huku ambako ni mbali na mjini kuna mawakala ambao wanaletwa na mabenki husika.
Kupitia TASAF kitu nilichonufaika nacho kupitia mifugo mbuzi, kuku, bata na njiwa. Nyumba yangu ninayoishi ni ya nyasi, lakini baada ya miaka miwili nadhani napiga na mibati. Bati nimenunua, lakini bado sijanunua tofali na kujenga. Nyumba yangu ni ya udongo. Serikali ya Tanzania yafaa sana mradi huu, kama mnauendeleza kuupeleka mbele, watu wengi tunainuka.
Tangia imeanza mradi wa TASAF, nadhani mpaka sasa hivi unafuu unaingia, sio sawa na muda wa kwanza, ila nasema sasa hivi kidogo maisha yanaenda, manake hata katika hali ile ya kusema tupate kile kibanda tusingekipata, ila TASAF imefanya kazi kwa kila mwezi au kwa kila tarehe tumepata, na akawa amepata yule bi kubwa bati 20 ameezeka kile kibanda. Kwa hiyo ninasema saizi unafuu upo na milo mitatu yote inapatikana.
Kabla ya mradi huu wa TASAF maisha yangu yalikuwa ya chini, hasa kwenye upande wa elimu. Nilikuwa napata shida sana kusomesha watoto wangu, kuwahudumia watoto wangu. Kuanzia nyakati za ada ilikuwa inanisaidia, ilikuwa inanisumbua sana, kwa kuwa nilikuwa na watoto wanaosoma wasiopungua 4 nyumbani mwangu ambao wanasoma. Baada ya kufika mradi huu wa TASAF kidogo najisikia hali ilikuwa nzuri kwa huu muda wa miaka 8 ya huduma hii ya TASAF. Nikiwa kufaulisha watoto wangu wasiopungua 3 kutoka shule ya msingi kuingia sekondari, lakini pia mmoja amefanikiwa kutoka sekondari kwenda high school na sasa mwaka huu anamaliza form 6. Hali ya maisha yangu kidogo nafuu, alhamdulillah, napata pembejeo za mbolea za kilimo na nini, nikiwa nimechanganyia na mambo mengine mengine. Kwa hiyo napata senti hii inanisaidia.
Jina langu naitwa Mapepe Saidi Tangale Liujira Kachoma Kopoka kwanza kipasu wajibu. Baada ya kufika mradi huu mtoto anasoma. Vile vile ilikuwa mtu wewe unalala kwenye nyumba ya nyasi. Unapopata hela ile tuna vikundi tunapanga. Wengine wana mbuzi, wana nini, tunafanya vikundi. Baadhi yetu toka tulipoanza tukisema tuhesabu mabati ya watu wanufaika, inawezekana ukapata kiasi fulani. Wengine wananunua mifugo, na hata hivi kwa kupita kutembea, tutembee, tutakuonyesha mifugo ndio hii kwa ajili ya TASAF. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba pesa inasaidia kwa njia nyingi. Mama na Samia tunamshukuru, atuzidishie hesabu hiyo, bado hatujakamilika. Pesa hiyo azidishe. Mwambie mama huyo.
Nilipopata TASAF, kwanza naishukuru. Nimenunua mfugo wa mbuzi. Niliponunua mbuzi, wanaenda shule ya msingi, wananunulia uniformu, nanunua viatu na daftari pia. Kwa hiyo kwa mpango huu naushukuru sana. Unanisaidia kwa wanangu pia na mimi mwenyewe. Nanunua chakula, watoto wangu hawadhaliliki, wanakula, wanashiba.
Naishukuru TASAF kwa mambo mawili, maana mimi na watoto wanne na wote wanasoma. Mmoja wa darasa form 2, mmoja darasa 7, mmoja darasa 5, mmoja darasa 3. Kwa maana yote hii Mwenyezi Mungu amenibariki kwa jitihada yao wakubwa ilivyo kama nyinyi wa TASAF. Kwa mimi nasema nawashukuruni sana nyinyi wa TASAF kwa kuweza kunisaidia kwa ajili ya hao watoto. Kosa nyinyi, yani mimi ningesumbuka sana.
Niseme TASAF, asilimia watu wengi wanaishukuru TASAF kupitia jambo la kupewa pesa, na asilimia tuseme katika umaskini sasa hivi unapungua Tanzania kupitia TASAF.
Miaka 3 onyesha mafanikio ili wewe upumzike, endelea na mafanikio yako, aje mwingine asiokuwa nacho ili asimama hapo akukute na wewe ulipo.